Asante. Mumesikia swali? Ni nini huwa inachangia mtoto atoke kwa tumbo akiwa ni mlemavu, amekosa kiungo kimoja ama akili imelemaa? Shida ni ipi? Kwa mkono tujaribu kuchangia, si ati mawazo yetu ati yatakuwa mabaya. Kila mtu anachangia kitu ambacho kinafaa.
Sauti yangu ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia sana sana katika hizi madawa za family planning ambazo tunatumia, zingine haswa ni chanzo cha sisi wamama kupata watoto ambao ni walemavu. Maana unapata unatumia dawa na wakati huo unapoanza kutumia dawa tayari kiumbe kilikuwa kimeanza kutengenezeka tumboni. So the more unatumia zile dawa kitambo uje kugundua kwamba we ni mjamzito, tayari mtoto ameshatumia zile dawa na zimemwathiri katika maisha yake ya maumbile yake.
Hamjambo. Kulingana vile Elda ameweza kusema ati hizo family planning zinachangia, ni ukweli, lakini wakati mwingine ninaweza sema ni nature, mi upande wangu, maana mtoto anapozaliwa kipofu, ni nini inaweza kuwa imesababisha ule upofu? Okay, niko na experience fulani. Nilipojipata nikiwa na mimba ya mtoto wangu mdogo, nilikuwa nimetumia madawa kwa miezi miwili, hata si miezi miwili, miezi mitatu. But nilipogundua niko mjamzito, mimba tayari ina miezi mingapi? Miwili. So niliporudi kwa daktari nikamwambia, ulinidunga sindano na niko na ujauzito. Akaniuliza kwa nini. In fact hata mimi mwenyewe sikujua niko na ujauzito. Aliyetambua ni jirani yangu. Kwa sababu gani? Hizi madawa tunapotumia zinafanya siku zetu za hedhi zinakuwa irregular. So zangu zilikuwa irregular. So ile kukosa niliona ni kawaida. Maana kuna wakati nilikaa karibia miaka 2 bila kuona. So daktari akaniambia uko katika hatari, kwa hivyo nitakupa dawa ingine. Akanibadilishia. Alipobadilishia nikawa napata kama kawaida. Baada ya mwezi mmoja ikapotea. Kumbe mimba imeingia na sina habari. Na mimi si nimeendelea na niko kwa hiyo dawa. Na ukumbuke nime switch off mpaka nimeenda kwa zile za kila siku. Na nimemeza for 3 months. Sasa nikawa niko na wasiwasi mwingi sana. Nikarudi kwa daktari nikamuuliza itakuwaje? Maana sasa nimetumia hizi vitu na kiumbe kina miezi mingapi? Miwili. Ilibidi nirudi tu kwa magoti niambie Mungu asante kwa kunipa nini mtoto, na ikiwa ni mapenzi yako huyo mtoto atoke akiwa mzima. Na mimi nashukuru Mungu, ni mtoto saizi ana miaka 11 na ni mzima, ndio Joshua. Kwa hivyo wakati mwingine ninaweza sema tu it's nature. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuchangia hii maana nilikuwa nataka pia kuichangia, lakini naweza kuleta changizo tofauti. Wakati mwingine mtu anapokuwa na shida ya magonjwa, ukiwa na magonjwa mengine, madawa nyingine yanakuwa na negative effect. Unaweza kuwa unatumia madawa fulani ambayo yako very strong, na ukiwa ni mjamzito huwa yanaweza kuaffect mtoto akakuwa na matatizo. Na pia hata hizi madawa za kulevya, napata mtu anaweza kuuliza, si mimi naona mtu fulani huwa ni mlevi, lakini pia anapata watoto wako sawa. Watu wengine wakitumia hata pombe, kuna pombe zingine pia inategemea na nini damu ya mtu, huwa inategemeanga na damu ya mtu. Mtu mwingine akiwa ni mlevi sana anaweza kupata mtoto ambaye ni mlemavu. Na pia nyingine ni kwamba watoto wengine wanaweza ni ukoo.
Zingine huwa ni za ukoo, waweza pata kwa familia yenu kuna mtu ni mlemavu na anatokea kwamba unaweza jifungua mtoto ambaye ni mlemavu.
Mwalimu.
Mi nikichangia kile nimeiona, sijui ni laana, nyinyi ndio mtajua mtaweka upande gani. Kulikuwa na mama na kulikuwa na mtoto ambao alikuwa mkono iko hivi, mguu hawezi kutembea. Sasa unapata yule mama alimchukia yule mtoto sana, alikuwa anamchukia sana. Alafu yule mama alikuja akashika mimba. Baadaye vile alizaa exactly yule mtoto vile yule mwingine vile alikuwa. So mimi naweza kusema maybe ni Mungu alimpatia kichapo. Pia Mungu pia anaweza kutulaani.
Asante, changizo zote ni nzuri na hatuwezi kusema kwamba ni laana, ni maumbile. Mungu hapendi watu wakae walemavu. Langu ni kuchangia ni kwamba sometimes infections ambazo zinatukumba sisi kama wana wa kike, sisi ndio tunabeba watoto. Kuna infections ambazo zinakaa zinakolea ndani ya miili yetu, haswa katika kizazi, ambapo unapata kwamba kama ni upofu, mtoto atatoka kwa sababu amepata ile infection ambayo wewe uko nayo, utamwambukishia aje. Inaweza kuwa yeye amelala vizuri, lakini in the process ambao ile ya kuzaliwa akitoka apate ile infection bado iko pale pale, huyo mtoto atatoka akiwa kipofu. Kwa hivyo kama wana wa kike inastahili tukiwa unasikia kama una hitilafu katika mwili wako, uenende ukapimwa ukaonekana, ai, kweli niko sawa ama siko sawa. Kwa hivyo infection ni nyingi, inaweza kuwa maybe mtu alikuwa ni mgonjwa, infection hii magonjwa ambayo yo kama gonorrhea, syphilis na mambo mengine, unapokolea ndani ya tumbo na wewe ni mjamzito, inaleta effect katika yule ambaye the unborn baby. Ya pili nachangia ni kwamba pia age, unapofika fourth floor and above, in fact hata unapoenda kwa daktari anakupa advice kwamba kwanza unaulizwa ni una miaka mingapi, una watoto wangapi. Alafu kama umefika fourth floor na kwenda juu na unaendelea kupata mtoto kama at 50, ni sawa, ni mapenzi ya Mungu pengine upate pale, lakini kama umechelewa, ile inaweza leta effect katika yule mtoto ambao unafanya nini, unaenda kumpata. Kwa hivyo at 40 and above, at least at the age nzuri ambao unapata mtoto, ndio tunasema kwa advice pengine kwa vijana wetu wadogo, when you are at young age ukipata watoto, unapata watoto wako na akili timamu vizuri, lakini ati kwenda juu, hata daktari wanakuambia hapo ni kupatisha. Kwa hivyo ndio unapata watoto wengine wale wamezaliwa above 40, ama wengine mtu amepata mtoto akiwa 50, ni bahati upate mtoto mzuri ama upate mtoto ambaye aina hitilafu fulani. Kwa hivyo tuweze kujiadhari katika mambo kama hayo as health wise. Na wamama advice tunaambiwa kwamba 3 months you have to go, after 3 months go for a check up, angaliliwa uko sawa hauko sawa, ndiposa uendelee na shughuli zako za kila siku. Na Mungu atubariki.
Amen. Mwingine.
Habari ya asubuhi. Pengine mimi naweza ongezea kwa ile dada Rispa amesema, kuna mambo mengine yanatufuata kama laana baada ya kupuuza. Na mimi through my experience, kuna mwalimu alikuwa nyumbani, unajua walimu huwa wanafundisha watoto. Huyu mwalimu si shuleni wanakutana na watoto mbalimbali, alikuwa anakecheli watoto wengine, yani mpaka unashindwa, mpaka hata tunaona kwamba Mungu alimjibu alipochekelea mtoto mwingine, yani kwa kumkecheli, alienda akasaa mtoto kama yule yule. Hiyo si ni malipo ama laana. Alafu mama mwingine naye akapata mtoto mwingine naye akamkecheli, ni mama wa kuzaa, akapata mtoto exactly kama huyu. Sasa mambo mengine Huwa yanatokana, yani kuna vile Mungu anatulipa lakini hatuelewi. Na mengine yanakuja ili yakaweza kuchangamsha ile maisha yetu ya Ukristo, kwa sababu tunaishi wakati Yesu alikuwa si viwete vilikuwa, yeye aliwafanya vipi? Aliwashughulikia akiwatimizia mahitaji yao. Je, sisi kama Wakristo ni hatua gani tumechukua katika kushughulikia hawa wenye mapungufu? Wakati mwingine unaweza pata mtu akuna kasoro, ukimuona ameketi mahali au unaenda kukaa mbali, hiyo wewe utaona kwamba hiyo ni mawazo yako, lakini kwa Mungu yako vipi? Si Mungu anajua mawazo yetu. Kwa hivyo mengine yanatufuata kama yani ni laana. Ingine hii dada amesema mtoto akisaliwa, yani akisaliwa mtu akiwa mzee kama Pastor Joshua, wanaamini kwamba akipata mtoto anaweza kuwa na mapungufu kiasi. Sijui, lakini hayo ni yale tumeyaona. Unauliza unasema huyu amesaliwa wakati baba yake alikuwa mzee.
Wapenzi wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Haya ambayo mnachangia yana umuhimu mkubwa. Lile ambalo alilitaja nilisoma katika kitabu kinachoitwa Radiant Health. Kitabu nilisoma kinaitwa Radiant Health. Siku hizi sioni kitabu hicho, lakini kinasema mnapooana isiwe ya kwamba mmoja ana umri wa juu na mwingine uko chini kabisa, kwa kuwa inachangia ulemavu wa kiakili. Utaona mwanafunzi darasani hapati lolote kabisa, yuko nyuma nyuma kimasomo kila wakati. Kumbe inachangiwa na ule umri wa wazazi. Huyu amempita mwenzake na miaka 10 na inakuwa hiyo si vizuri. Kwa hivyo hilo pia nalo linachangia. Asante.
Mwingine.
Hamjambo. Mi naweza sema kuna kama sisi wamama sana sana huwa tunajisababishia shida, kwa sababu utaona mwenzako amepata mtoto mwenye ana kasoro, ucheke ucheke kabisa, kisa na maana yule mtoto ana kasoro, na umesahau kuwa wewe bado wewe ni mzazi, utabeba mimba na utazaa. Ukizaa ndo matokeo yanakuwa ni yale yale. Kama huku kwetu mahali nimezaliwa huko, mimi niliona kabisa kuna mama mwenye alicheka mama mwingine kisa na maana amezaa mtoto ngochiro, na yeye venye alizaa akazaa ngochiro tena ngochiro kisawasawa, yakamrudia yeye mwenyewe akazaa albino. Alizaa zeruzeru kabisa kuliko hata yule mwenye alikuwa. Afadhali yule alikuwa na weusi weusi, yeye zeruzeru kamili.
Bwana asifiwe. Kuna vitu zinakosa kwa mili ama wakati wa maumbile. Unapata kuna wakati mwingine mwalimu alikuwa anafundisha kuna kitu kinaitwa Down syndrome. Mtu anakuwa na 21 genes na mwingine pale zinatakikana kukua for example 22, we mwanamume ako na less. Sasa akikuwa na mwanamke ambaye ako sawa, mwanamume atakuwa amekosa moja. So hiyo moja itakosi yule mtoto akuwe na deformity. Na mambo mengine kama ile ya hapa kukatika, ile inakujanga na familia, hiyo tunaelewa. Na saa zingine tunaenda hospitali tunapewa madawa, mama anarusha kando.
Na ile dawa labda ilikuwa iende kufomu yule mtoto, inakuwa na shida kwa mtoto. Lakini kuna msemo tulikuwa tunaambiwa, ukicheka kilema na wewe utakuwa nini? Kilema. So tulikuwa tunaogopa, yani unaogopa, unasema we nisije nikacheka alafu nikaenda kupata mtoto ambaye ako na kilema. Lakini scientifically ukiangalia hiyo mambo na kucheka na hivyo vile wenzangu wamesema, naona kama haingiani vizuri. Scientifically nikicheka huyu sidhani kama nitakuwa hiyo sasa wakirudi hapo wanarudi ile tulikuwa tunasema kwamba ukitemea mtu mate utakuwa na ile ugonjwa wenye ulikuwa na lakini scientifically I disagree.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Naweza sema ya kwamba iko in three categories ya premature. Kitu ya kwanza, when you are pregnant, saa zingine kuna vile wenzetu wamesema madawa unapewa unatakana kunywa, na kuna wengine kama uko na mimba unakunywa tu dawa without the guidance of the doctor. Tunaona ya kwamba hiyo huwa ina cause. Na kitu ingine is genetic. Unaweza pata familia moja iko na lazima kuwe na kilema, so it's inherited. Na kitu ingine hapo hapo tunaona ya kwamba we are supposed to believe that mostly kama relatives, kama wako na relationship, it causes that. That's scientifically. Si tunaelewa hiyo? Inasema ya kwamba close relatives, if they kama watazaa, sometimes it causes mtoto anakuwa mlemavu. Na kitu ingine, before birth and after birth. Saa zingine unapata ya kwamba kama mtoto amezaliwa pale hospitalini, sometimes kuna complications, maybe amekaa kwa tumbo sana. Wamama mnaelewa kama ni uchafu mtoto amekunywa pale kwa tumbo, ama saa zile ametolewa, ile uchafu inaweza kumuaffect. In fact unapata mtoto yuko mzima kabisa, lakini at delivery time mtoto anakuwa affected na yale maji. So mtoto anaweza zaliwa vizuri, lakini at birth au amekuwa affected, or even birth, after birth mtoto anazaliwa vizuri, maybe kama ni vyakula tunampatia ama tumwangalii vizuri. Saa zingine si mtoto yuko sawa, maybe tunaambiwa uweke mtoto kwa jua, si ndio? Umweki na apate rickets. Kwani alikuwa azaliwa hivyo? It's careless maybe yetu. So mtoto anaweza kuwa mlemavu after birth or before birth. Kwa hivyo ni tuangalie, because there are sessions ni sisi tunaweza cause ama it's natural. Pale hospitali mimi huwa naona watoto wengine unapata ya kwamba hata kichwa hapa ubongo iko nje, eh? Ukitembea unaangalia katoto kadogo kanazaliwa, wengine wanazaliwa before time. Kwa hivyo huwa iko, lakini imagine mtoto amezaliwa with 6 months, madaktari wanang'ang'ana, mtoto zingine hajadevelop vitu vingine, lakini wanang'ang'ana mpaka ana develop na anatoka OC. So hiyo ni mpango ya Mwenyezi Mungu, wacha Mungu atusaidie. So I've seen practical na mtoto anakuwa ama anakuwa affected.
Mwingine.
Happy Sabbath, happy day. Mimi ni ushuhuda tu, naweza nikaongea. Pale nyumbani kwetu niliona jambo ambapo mjomba wangu alikuwa anafanya kazi ya askari Amref.
Na zaidi ya yote, bibi yake alikuwa anakaa nyumbani muda mwingi, na siku moja, wakati mmoja akapata mtoto albino. Familia ilishangaa, ilishangaa sana, tena hawajawahi ona hiyo, hata wakifuata ukoo wa kina bwana hakuna. Yule bwana akampatia second chance, alikuwa amfukuza aende kwa sababu hajawahi ona hiyo. Ya pili akapata tena mtoto mwingine albino, ikabidi afukuzwe nyumbani. Hiyo haijawahi onekana, yani wanatafuta ukoo wa kina bwana hakuna. Yule bibi alifukuzwa akarudi kwao. Ikawa wazazi wameketi kwa muda mrefu sana, tena yule bibi akarudi, akakuja akazaa tena watoto normal wawili. Kukakaa kidogo, akarudi sasa kwa bwanake Nairobi, wakaenda kukaa pamoja. Alipoenda kukaa pamoja na bwana, akazaa watatu albino. Sasa yule bibi, nyanya yake wa kumzaa mama yake, alikuja kusema ya kwamba kuna katika ukoo wa nyanya huko kuna watu walikuwa namna hiyo, na wakakuja kuelewa ya kwamba this thing is, it was genetic. So mambo mengine ni ya Mungu analeta hapa mbele yetu.
Asante, naamini kwamba kila mmoja ametoa ni ushuhuda. Swali. Sasa hawa watu ambao wako na deformity ni watu wa Mungu ama ni Mungu kupenda wawe hivyo, ama ni shetani anapenda wawe hivyo? Nani anajibu? Sababu sitaki kusema sababu.
Hey, wewe tuliza hilo swali hapa. Sasa tuende hapa nyuma.
Asante, ni topic nzuri. Yangu ni concern tu kwa sababu hata kutokana na changizo zetu hapa bado kuna mentality ya kwamba mtu akipata mtoto ambaye ni mlemavu inakuwa ni kichapo cha Mwenyezi Mungu ama ni laana. Na nafikiri ni jambo hili limeenea sana kiasi ya kwamba hata wale ambao wanazaliwa wanakuwa na matatizo sana hata kucope katika society. Na katika hali hiyo ni kwamba kwa jibu la swali la elder ni kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ili kwamba mambo haya yakapate kutokea, na sisi tunafaa kuwachukua tu kwa upendo. Niko na jirani yangu mtoto mdogo ambaye ako na deformity, ni rafiki sana wa watoto wangu. So kuna wakati walimwalika kwa mojawapo ya kanisa zetu, lakini alipoenda kule vile alivyopokelewa ilikuwa si nzuri, ikawa wengine yani ako na kanundu huku kwa mgongo. So watoto wenzake wengine wanaogopa, wanamkimbia, wengine wanajaribu kufinya pale waone kwamba pengine anasikia uchungu. So ikawa ni kama kitu cha kuchezea. So katika hali hiyo, hata saa hii yuko nyumbani, wamejaribu kuongea naye lakini amekataa. So mentality yetu inamatter sana kwamba tujue kwamba si eti kwamba ni kichapo cha Mwenyezi Mungu wala ni laana. Na jambo hilo likiwafikia inakuwa ni kwamba ni hali ambayo inawakatisha tamaa sana. Na ukweli wa mambo pia ni kwamba katika culture zetu kama kule Ubaluyani unapata kina mama ambao wanapata watoto ambao wana deformity, wana matatizo sana, wengi hufukuzwa ama wale watoto huuawa, ama unasikia kuna tambiko inafanywa. So ni vizuri turekebishe mitazamo yetu. Asante.
Kuna mwingine? Wawili watatu hivi tu conclude.
Kuna swali Elda ameuliza pale, je, hao watu walemavu, je, ni wa Mungu ama si wa Mungu? Ama hao watu Mungu anawapenda? Hao watu ni wa Mungu. Na Mungu ako na kusudi na hao watu. Kwa sababu naangalia kuna mzee mmoja pale kwetu mlemavu, lakini yule mzee ni mwimbaji mzuri sana. Nilisikia akitoa ushuhuda akisema, "Namshukuru Mungu vile niko hivi kwa sababu namtumikia Mungu. Maybe kama ningekuwa na miguu, ningekuwa mwizi, ningeenda kuiba, ningepigwa risasi, nifanye nini? Nifariki." Kwa hiyo hao watu ni wa Mungu, Mungu anawapenda na Mungu ako na kusudi na wao.
Ningesema ya kwamba wakati watu wanafanya sex, it may be either bwana na bibi ama ni yule wa kuiba. The results haina shida. Si kama ni bwana na bibi it's okay, si ndio? Ni kama tumeona ya kwamba wakati maybe relatives wanakaa with their children, there is some disorder ambayo wajua kuna nini vitu ambazo huwa haziingiliani, si ndio? Kama ni baba na mtoto, so unapata ya kwamba ina affect, wanazaa mtoto ambaye huwa yuko abnormal. So huyu mtoto ambaye anazaliwa hana makosa, maybe kama ni relatives, eh? Wenye wako na makosa ni nani? Ni wazazi. So huyu mtoto sioni kama yuko na shida yoyote. Wakati tunaposoma in James chapter 1 verse 17 inasema every good and perfect gift is from above. Inatoka wapi? Inatoka mbinguni. So tunaona ya kwamba hata Biblia inasema ya kwamba I'm wonderfully and fearfully made. Kuna yule mwanaume anaimba sana kutoka kwa Mkisii, anasemanga ya kwamba is wonderfully and is fearfully and wonderfully made, na hana watoto ambao wamelemaa. So si kupenda kwao wazaliwe hivyo. Hata Yesu alipokuja wakati disciples waliuliza ni huyu blind ambaye yuko na dhambi ama ni wazazi wake, Yesu aliwaambia ya kwamba neither of all ambao wako na dhambi. So hiyo ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Ndio tumesema ya kwamba it can be caused either through hiyo ambaye imeenda kinyume ama is natural from God. Kwa hivyo wale tusiwaone ya kwamba ni wenye dhambi. Wacha tuombee, and they are fearfully and wonderfully made. They are there in the purpose. Hata sisi tunatakana kujiuliza kama mimi niko hivi, imagine sijalemaa na kuna mlemavu pale, ni nini ambayo unasoma? So they are there for the purpose, ili tuweze kujua mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Hamjambo. Mimi pia ningeweza kuchangia nikisema ya kwamba sometimes during labor, alafu in that process of delivery, hapo ndio saa zingine huwa shida inatokea. Ukipata mara nyingine mtu anajifungua mahali ambapo hana mtu wa kumsaidia, hapo ndio complications zinatokeaga. Saa zingine watoto wanapatikana wa shida kwa sababu either mtoto atatoka kwa njia ambayo si sawa, ama mtoto anapotoka mara nyingine unasikia mtoto wanasema amekunywa maji machafu ama imefanyika kitu. Hiyo period, hiyo process, hapo ndio mtoto apatikane. Kama mtu hatakuwa mahali ambapo atasaidiwa vizuri, hapo tena pia ndio watoto wengine huwa wanatoka wakiwa na shida. Kwa hivyo ndio mara nyingi mnakuwa advised kuwa mtu anapokuwa katika hiyo hali aweze kuenda karibu na mtu ambaye atamsaidia ama aende hospitalini, na siye mtu tu wa kawaida, ni mtu ambaye ana nini, ana knowledge about hiyo hali. Asante.
Nimeshukuru kwa dakika moja. Mchungaji, dakika moja tumalize, kengele imelia.
Watu watanipea dakika 10 bado watachelewa tu. Tutakula masaa zetu tu hapo mbele. Kitabu cha Yohana 9 ukianza mstari wa kwanza. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. So ulemavu haijaanza wakati huu, ilikuwepo hata wakati wa Yesu Kristo. Another point ni ya kwamba science na Mungu haitawahi kubaliana hata siku moja. Wanasayansi wanasoma ku prove their point, Mungu naye ana yake katika neno lake. So kweli ni kwamba nilisikia dadangu alipokuwa anatoa ushuhuda, akina mama wakawa wakashangaa, so the question is, hata nikizaa hawa albino wa 10 si wanadamu mbele ya Mungu?
Wanadamu na ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hata ukimzaa yule someone who is physically challenged, hana mkono, hana masikio, ni kipofu, bora amezaliwa, huyo ni mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mara nyingi huwa tunawaficha, we hide them kwa sababu ya aibu, lakini mbingu inawaona kama watu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba wakati mwingine we can't refute curse. Laana zipo, biblically laana zipo, lakini science will tell you hakuna vitu kama hizo, it is there. So there are some things ambayo inahitaji utafute daktari akusaidie, na kuna mengine utafute mtumishi wa Mungu to break the curses. We live in a world, we can't say ya kwamba shetani hayuko, yuko, yuko kabisa na ana mambo yake. Actually during creation, wakati wa uumbaji, mpango ya Mwenyezi Mungu, mambo haya yote hayakuwepo. Ulemavu, albinism, mambo haya yote hayakuwepo. Lakini shetani sasa anapokuja na mambo yake, anapindua mpango ya Mwenyezi Mungu. So swali ambalo naweza jiuliza, Mama Pastor, ni ya kwamba kwani Mungu alipoumba aliumba mtu wa aina gani? Tutajuaje kama alikuwa albino Adam na Hawa? Who knows? Ama kama alikuwa Mwafrika, who knows? Ama alikuwa mzungu, who knows? Haiko kwa Biblia and even science cannot approve it. So shukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekupa, na tuwatunze hao watu ambao ni walemavu miongoni mwetu.
Nashukuru muda wetu umeisha, lakini kile ambacho Mungu anahitaji kutoka kwetu, walemavu walikuwa na watakuwa. Kwa hivyo tuwe na huruma kwao. Sisi kama watu wa Mungu ambao tumejua kuna mambo mengine yako beyond our reasoning. Mungu hakutupatia huu ujumbe, angetupatia tungesumbuka kusoma. Raibino, mbona ni saa mtoto Raibino na mimi si Raibino? Uumbaji hujasema nini? Kutoka kwa Biblia hatujaambiwa Adamu alikuwa nani? Kwa sababu tunapenda rangi ya wazungu ndio mwanadamu anamuweka ni mzungu. Lakini kuna mahali tumeambiwa kara yake ilikuwa vipi? Kuna mahali hatujaambiwa. Kwa hivyo kile chochote ambacho Mungu ataona ni vyema akuletee katika tumbo lako na uzae vizuri na uone ni mtu, tembea na yeye. Mahali ambapo huwezi, kuna washauri. Peleka hospitali kama ni viungo. Siku hizi wanakunjwa kunjwa, wanapewa machuma, wanapewa nini. Kama ni mentally challenge, atashughulikiwa, at least ataunganishwa na vitu vya mkono, atakuwa anajisaidia mwenyewe. Kama hatajisaidia, wewe msaidie. Mimi nilikuwa na mtoto alikuwa mentally challenged, msichana. Nilikaa na yeye, watu waniambia huyu naye mbona unampeleka shule? Yaani unampeleka shule kwa nini? Ashiki kitu na hawezi kutulia akafundishwa. Sasa nikamwambia, nikawauliza nitampeleka wapi? Kwa sababu wengine wanaenda shuleni. Mbona yeye asiende? Mimi nikasema tena nitampeleka mbali. Nikamtoa hapa nikampeleka Nairobi. Namtolea 45,000 patamu. Kwani hao wengine ambao umezaa vizuri na huyu ambaye umemzaa akiwa hivyo, kwani yeye si mwanadamu? Kwa hivyo tuwashughulikie. Kiwa pale nyumbani tuwa balance. Kama ni wa shuleni tuwapeleke kwa special schools. Kama ni mavazi mnunulie mavazi kawaida kama wale wengine. Wengine hata wanapewa mavazi yale ambayo yametumika. Huwezi kumpeleka dukani ukamnunulia nguo nzuri naye akawa smart. Kwa hivyo wazazi ambao tuko na watoto tuwashughulikie, tutapata mibaraka na Mungu atubariki. Nafikiri time yangu imeisha. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa asubuhi ya leo. Tumejadiliana mambo mengi kuhusu watoto wako ambao Mungu wetu uliona ni vyema waishi pamoja nasi. Sisi ukatupatia akili nzuri, timamu, viungo ambavyo vinatembea, lakini ukaona ni vizuri wako wawe miongoni mwetu. Mungu atupatie huruma, tupatie roho za kuwasaidia, kwa sababu pia wanawahitaji katika ufalme wa mbinguni. Saidia wazazi ambao wanaishi na watoto kama hao, saidia watu wengine ambao wanaishi na watoto kama hao, ili Mungu wetu ndipo mara ya pili sote tutaenda mbinguni tukiwa sawa, tukiwa na akili zote ziko sawa. Mungu wetu kuwa pamoja nasi na utubariki siku zote. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Asante, tubarikiwe.
Ni rafiki mwema asiyebadilika, kila nikimwita hunipa tumaini. Mambo yangu shwari wala sitikisiki, akiwa karibu sihofu kitu chochote. Ni rafiki mwema asiyebadilika, kila nikimwita hunipa tumaini. Mambo yangu shwari wala sitikisiki, akiwa karibu sihofu kitu chochote. Mbele yangu nyuma nimezingirwa kote, dhoruba mawimbi zivume sitahofu. Msingi imara katika shida zangu, mimi na Yesu siku zote. Mbele yangu nyuma nimezingirwa kote, dhoruba mawimbi zivume sitahofu. Msingi imara katika shida zangu, mimi na Yesu siku zote. Mpe shida zako, muite siku zote, tarajia mema, ni ahadi ya kweli. Jina lake Yesu huvunja nguvu zote, ila zake mwovu alizishinda zamani. Mpe shida zako, muite siku zote, tarajia mema, ni ahadi ya kweli. Jina lake Yesu huvunja nguvu zote, ila zake mwovu alizishinda zamani. Mbele yangu nyuma nimezingirwa kote, dhoruba mawimbi zivume sitahofu. Msingi imara katika shida zangu, mimi na Yesu siku zote. Mbele yangu nyuma nimezingirwa kote, dhoruba mawimbi zivume sitahofu. Msingi imara katika shida zangu, mimi na Yesu siku zote. Mbele yangu nyuma nimezingirwa kote, dhoruba mawimbi zivume sitahofu. Msingi imara katika shida zangu, mimi na Yesu siku zote.